Ujambo mtazamaji wa Mnoma TV, karibu kwa muda huu. Inayotrendi, Malkia Zuhura Othman almaarufu Zuchu anaonekana kujawa kadhabu baada ya anayedaiwa kuwa mpenzi wake wa zamani na ambaye ni bosi wake Diamond Platnumz kuonekana akimbusu mwanamke mwingine katika sehemu ya pili ya filamu halisia ya Young and Famous Africa.
Asalala, kumbe mapenzi ndo hivi. Oh,
Siku tu baada ya filamu hiyo kupeperushwa kwenye Netflix, mwimbaji huyo wa kibao Sukari alichapisha picha zake kadhaa kwenye mtandao wa Instagram. Pamoja na picha hizo aliambatanisha video fupi ya mwanamuziki akiimba maneno ya matusi. Wengi wa wafuasi wake Zuchu walionekana kutilia maanani sana video hiyo na hata kuihusisha na maendeleo ya hivi punde kwa kutaka kujua iwapo video hiyo na matukio ya filamu hiyo yanahusiana. Binamu yake Diamond Platnumz, Romy Jons, alichukua hatua ya kumuuliza binti huyo Khadija Kopa ikiwa tayari ameitazama. Zuchu na bosi wake walidaiwa kuwa wapenzi kwa muda mrefu hadi alipothibitisha kuachana Februari mwaka huu, na hata Diamond kuweka wazi kwamba yeye na Zuchu sio wapenzi tena na kubainisha kuwa yeye na malkia huyo wanabakia kuwa kaka na dada licha ya kuonesha mahaba makubwa kati yao.
Ule maji yakapita, mikiguna ushafika.
Katika moja ya matukio kwenye filamu ya Young Famous, Diamond alionekana akimbusu kimahaba mwanamuziki kutokea Ghana, Francine Kofi almaarufu Fantana. Diamond aliweka wazi kuwa busu la malkia huyo wa Ghana lilikuwa bora zaidi kuwahi kupokea katika miaka yote 32 ya kuwapo kwake. Asante kwa muda kutazama. Subscribe ndio upokee more of trending stories in entertainment. See you next time, same place hapa Mnoma TV.